Anajaribu kucheza huku. Tarik Sefu anakataliwa, lakini Shomari pia Kapombe anakataliwa. Anton imewekwa ndefu. Edmund John na bola anajaribu kuweka mpira mmoja mrefu ndani huku. Anaenda kucheza. Usela bele, lango liko wazi la Simba. Oh, bao la kwanza kwa Geita Gold. Bao la kwanza Geofrey Julius anauweka mpira kambani, wanatangulia Geita Gold. Geita wanavuta sharubu za Simba, walitengeneza shambulizi. Edmund John akaiweka ile cross, alienda juu. Hussein Abel Thomas akauachia ule mpira, akatoa nafasi kwa Geoffrey Julius. Ulimtoka ule mpira ukagonga katika mguu wake na ukasogea zaidi alipo Geoffrey Julius, akaenda akamaliza mpira ukaingia ndani ya kamba. Kiungo fundi Geoffrey Julius anawatanguliza Geita Gold. Bao la mapema kipindi hiki cha kwanza, dakika ya 11, Geita wanatangulia. Weka mpira moja mrefu huku, Shomari Kapombe, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Shomari Kapombe, show me the way. Tazama iliweka ndefu ile wakati anakwenda kucheza ule mpira Shomari Kapombe akaenda kuchezewa sivyo na Anthony Mlingo katika eneo la penalty area. Hiyo hapo wote walinzi hawa, mlinzi wa kulia wa Simba na mlinzi wa kushoto wa Geita Gold Anthony Mlingo kwenda kumweka chini Shomari Kapombe nyuma ya mpira. Haya, Saidoo na anasujudu pale pale, Ntibazonkiza ana level scoreboard kwa Simba. Simba moja na hana furaha hivyo Saido Ntibazonkiza. Hivyo kama ilivyo kawaida yake, Saidoo ni wa kutabasamu, anafunga, amesujudu bado anarudi kati chake keki katika furaha kubwa mno. Sasa wana Simba wakiwa wanaonekana hivyo kwa furaha, bao la Saido Ntibazonkiza wakiwa na furaha kweli kweli. Mawazi Ngweleje naye, hiyo hapo ndio safari ya Simba kupata mkwaju wa penalty. Alienda akatazama akaipeleka kulia mwa mlinda mlango Constantine Malimi. Na vile vile kumbuka tu Saido Ntibazonkiza amepita pia Geita Gold waajiri wake kabla ya kuja Simba, hivyo kuweka mpira ndani ya kamba kuna hisia kwamba amefanya kazi nao. Hivyo wakati mwingine nafsi inakuwa hivyo, lakini huko katika sehemu nyingine ya kazi Saido tazama amefunga bao. Muzamilu, pasi imefika, wajaribu kucheza tena, wanapoteza. Wile Esomba Onana anawekwa tena chini. Wile Esomba Onana amewekwa chini mara mbili. Omar Mdoe naye mbabe vile vile anaambia hivi huyu. Baba Asia Omar Mdoe kutoka Tanga. Wile Esomba Onana aliwekwa chini ndio na Jonathan Ulaya. Aliwekwa chini na Jonathan Ulaya. Wanakucheza mbele ya Saidoo! El Hadawa Kitan Saido Ntibazonkiza anauweka mpira ule katika zile nati za Geita Gold. Bao la pili kwa Simba na bao la pili kwake katika mchezo Saido Ntibazonkiza. Simba, zile password za Geita Gold zinafunguliwa. Beki mshabiki wa Simba kama anaambia umuda ulikuwa bado tukapu na magoli, lakini kibegi cha makombe. Wile Somba Onana, nilisema pengine huyu ndio amekuja kufungua password za Geita Gold. Saido Ntibazonkiza four post alikwenda Constantine Malimi, mpira ukaingia ndani ya net zile na kuwapa Simba bao la pili. Baada ya Kijuma Tadio Kanote Karabaka, faida wanayo Simba. Mwamuzi anasema chezeni. Saido Ntibazonkiza, Muzamilu na Ujembe, Muzamilu Yasini Said Selemba anaweka katika njia ile sasa. Wile Somba Onana, Ladaki Juma Chasambi, 3-0 3-1 kwa Simba, 3-1. Constantine Malimi Haamini ambacho kinaendelea katika zile nyavu zake. Wanaruhusu bao la tatu, bao maridadi mno. Ladaki Juma anauweka mpira ndani ya kamba. Safari ilianza namna hiyo, Saleh Karabaka akaiweka kwa kiongozi kwa upande wa Simba Saidoo kwa Muzamilu, na akaiweka katika njia Wile Somba Onana akaenda kumaliza Ladaki Juma Chasambi. Password ambayo anayo Wile Somba Onana kuwafungua Geita Gold ikiwa inaendelea, na hili ni bao la tatu kwa Simba ikiwekwa ndani ya kamba Ladaki Juma Chasambi. Hawa wana Simba bao linapoingia wanamwagiana maji kuonyesha ni ushangiliaji wa kipekee sana kwao. Mchezo ule mpira Constantine Malimi, Sadio Kanouté tena kwa Muzamilu, Saido Ntibazonkiza jaribu kuanza nayo tena, Shomari Kapombe kaiacha Karabaka, Ladaki Juma Chasambi. Chasambi, yes! Ladaki Juma Chasambi anafata njia za brother wake Saido Ntibazonkiza, anafunga bao la pili kama ilivyo kwa Saido. Bao la nne kwa Simba. Chasambi Ladaki Juma. Times Yonda akiwa na furaha kwa kutazama. Ilianza ile akajianzia, akaianza kwa Muzamilu, kazi kubwa mno. Muzamilu Yasin Said Selemba akaiachia kwa mdogo wake Ladaki Juma, mguu wake kushoto ukaenda kutikisa tena zile nati za Geita. Constantine Malimi hajui nini ambacho angeweza kufanya, akiwa anamwambia ni mimi Ladaki Juma Chasambi. Bao la nne. Bwana Yanga Chris Yanga akiwa anatikisa kichwa tu,